Muungano wa upinzani kwa sasa Azimio One Kenya unaonekana kutoka katika vumbi la kisiasa, huku viongozi wake sasa wakikubali nafasi yao katika siasa za Kenya. Miongoni mwa viongozi wanaojitokeza kuuongoza upinzani ni kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye ni miongoni mwa vigogo wa baraza kuu la Azimio One Kenya.
Kwa w'o no tũkua twasya.
Kalonzo, ambaye alihudhuria mazishi katika eneo la Ukambani, amepuuzilia mbali madai ya kuzungumza na rais mteule William Ruto kwa minajili ya ushirikiano wa kikazi.
5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can, and we are ready.
Hili linajiri wakati wapo wandani wa William Ruto ambao wanamuwinda Kalonzo huku wakimtafuta kufanya kazi naye.
Tukielekea huko mbele, jamii yetu wamesema kwamba ambieni Wakamba tunataka tutembee pamoja. Tunaomba, tuliomba mbele wakati siasa ilikuwa moto moto, ni kama hamkutuamini. Tukaomba katikati, wakati ambapo imeenda gurushi, bado mnaitika kama Mkalenjin. Mnakalenjin anaitika mara tatu kabla hajakubali kitu, anasema ye, umesemaje? Alafu ya tatu anasema ndio hiyo. Oh, bas anakubali. Kumbe hata nyinyi mnaitika mara tatu. Sasa tunaitana ya tatu, Bwana Wambua, karibuni tufanye pamoja tukielekea huko mbele.
Na wale watu ambao wanataka kutembea na Wakamba, basi hao watu lazima wapatiane heshima kwa kiongozi wetu wa Wakamba. Zigei, mimi nakutuma kwa heshima zote, ukifika huko kama ulikuwa umetumwa, waambie ripoti ilifika na Senator Wambua amerudisha message, amesema barabara, the only inlet ya kuongea na watu wetu ni kupitia kwa Kalonzo wa Musyoka.
Mimi sio mtu wa kichini chini. Nikitaka kukutana na Ruto nitakutana na yeye wazi baada ya kufanya mazungumzo na chama chetu cha Wiper na Azimio la Umoja One Kenya.
Kauli ya Kalonzo inaafikiana na ile ya naibu kiongozi wa ODM Wycliffe Oparanya, ingawa baadhi ya viongozi wa Ukambani katika kambi ya Azimio wana mtazamo tofauti.
We must have a strong opposition that will oversight the ruling party and their promises that were made during the campaign.
For now we have been assigned a role in the opposition, and unless otherwise directed, tuko pale kwa opposition.
Ukiona His Excellency akishaapishwa tu Dr. William Ruto, mwambie tafadhali ile unga ateremshe iuzwe kwa shilingi 100 kama vile aliahidi.
Sisi tutafanya kazi na yule rais amekuja, na watu wa Machakos tukae na amani.
Oparanya amemsuta Ruto na mrengo wake wa Kenya Kwanza kwa kuendelea kuvishawishi vyama vya upinzani kuvuka na kujiunga naye, wa hivi karibuni akiwa ni gavana wa kitambo wa Kisii James Ongwae, ambaye aliongoza ujumbe wa wanasiasa kujiunga na Ruto.
Kenya is a multi-party and we must respect that. We don't want to go to again return to the KANU days where we used to have one party.
Kalonzo na Oparanya pia wanashikilia upo uwezekano wa kutangaza baraza la mawaziri kivuli ili kuhakikisha serikali ya Ruto imetekeleza ahadi zake kwa Wakenya. Kennedy Mureithi, NTV.